Naam, karibu tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mahakama Kuu siku ya leo imetoa uamuzi kwa Inspekta Jenerali wa Polisi pamoja na mkubwa wa DCI Mohamed Amin, na koti imeweza kuwazuia hawa wawili wasidhubutu tena kuingia kwenye nyumba ya Jimmy Wanjigi kama vile ambavyo walifanya tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka wa 2024. Na pia kwa kipindi kile ambapo maofisa wa usalama wakishirikiana na DCI waliingia kwenye nyumba ya Jimmy Wanjigi pale Muthaiga jijini Nairobi, bado koti ilikuwa imesimamisha hiyo shughuli isiendelee. Lakini baada ya maofisa wa usalama kufaulu kwa kutumia nguvu kuingia kwenye nyumba ya Jimmy Wanjigi, sasa Jimmy Wanjigi ameenda kotini na kudai haki yake baada ya vitu kupotea pale kwenye nyumba yake, na maofisa wa usalama ambao walikuwa pale ndani ndio waliweza kutoweka nazo. Na ndio manake mahakama imetoa uamuzi siku ya leo ikimzuia Inspector Jenerali wa polisi pamoja na mkubwa wa DCI wasifanye shughuli zozote ama kutuma maofisa wa usalama waende tena kwenye nyumba ya Jimmy Wanjigi. Na baada ya wale maofisa kuondoka pale kwenye nyumba ya Jimmy Wanjigi, kama vile ambavyo nimekuelezea, kuna vitu ambavyo ziliweza kupotea. Kuna pete ziliweza kupotea za dhahabu, kuna pia earrings za dhahabu ziliweza kupotea, kuna simu ambazo ziliweza kupotea, pia kuna laptops ambazo zilitoweka na wale maofisa wa usalama ambao walikuwa kwenye ile shughuli ama ile operation ndani ya nyumba ya Jimmy Wanjigi. Inspector General of Police Gilbert Masengeli, DCI Mohamed Amin, among others, have been blocked from accessing Safina Party leader Jimmy Wanjigi's residence. In addition, they have been ordered to return the following items which the court says were confiscated. Kwa hivyo kando na kuwa, mtazamaji wangu, mahakama imemzuia Masengeli pamoja na Mohamed Amin kutofanya shughuli zozote ndani ya nyumba ya Jimmy Wanjigi, mahakama pia imewaambia warudishe zile vitu zote ambazo ziliweza kupotea ndani ya nyumba ya Wanjigi wakati walikuwa wanafanya operation kumtafuta Jimmy Wanjigi tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka wa 2024. Na dhamani ya zile vitu ambazo ziliweza kupotea, mtazamaji wangu, kulingana na familia ya Jimmy Wanjigi ni shilingi milioni 70. Zile vitu zote ambazo wale maofisa wa usalama waliweza kuzibeba pale, tuseme tu waliiba, zinakadiriwa kuwa ni thamani ya shilingi 70 million. Kwa hivyo sasa mahakama imetoa uamuzi kwa hawa wawili, DCI boss Mohamed Amin pamoja na Masengeli, wazirudishe zile vitu zote ambazo walizichukua kutoka kwenye nyumba ya Wanjigi, kwa sababu kitu cha kwanza, mtazamaji wangu, koti ilikuwa imepinga Masengeli pamoja na mwenzake wasiendeleze ile operesheni ambayo walifanya ndani ya mwanabiashara Jimmy Wanjigi. Wanjigi listed expensive rings, necklaces, watches, high-end phones, mobile communication gadgets, and cash as the items that police allegedly confiscated during their raid into Wanjigi's home last month. Wanjigi amepeana list ya vitu ambavyo zilipotea pale mahakamani, na ni vitu kama vile simu, vitu kama earrings, vitu kama pete, saa za dhahabu, vitu kama laptops, communication gadgets, na pia wale maofisa wa usalama waliweza kutoweka na pesa kutoka pale kwenye nyumba ya Wanjigi. The jewelry set included earrings. Earrings ambazo ziliweza kubebwa na maofisa wa usalama kutoka pale kwa nyumba ya Wanjigi zinakadiriwa zilikuwa za 5.2 million. Diamond and golden rings zilikuwa ni za 891,000 ndio ziliweza kubebwa na maofisa wa usalama kipindi kile walikuwa wanafanya operation ya kumtafuta Jimmy Wanjigi ndani ya nyumba yake. Other high-end phones included an iPhone 15 Pro Max, an iPhone 14, two Samsung Flip 5 devices and a house communication gadget. Hizo ni baadhi tu nitakusomea mtazamaji wangu ya vile vitu ambavyo ziliweza kubebwa pale kwenye nyumba ya Jimmy Wanjigi. Others were Apple laptop, 3 Apple iPads, a Samsung tablet and video recorder. Also made away with amount of money totaling to 73,000 Kenyan shillings. Na kama vile ambavyo nimekueleza mtazamaji, ni kwamba sasa Masengeli pamoja na mwenzake ndio watajua vile ambavyo watazirudisha hizi vitu za Jimmy Wanjigi nyumbani kwake, kwa sababu ile operation waliifanya na ilikuwa imekatazwa na mahakama. Masengeli anaendelea kukumbwa na masaibu mtazamaji wangu. Yaani yeye amekuwa tu akikiuka ule uamuzi ambao unafanywa na mahakama kutoka aingie kazini. Mahakama ilimkataza asiingie kwenye nyumba ya Wanjigi, lakini yeye na DCI wakashirikiana wakaingia pale. Hawakufaulu kumpata, lakini waliharibu vitu kwa Jimmy Wanjigi na wakabeba zingine. Na kuna evidence kwa sababu kuna zile CCTV cameras ambazo ziliweza kuwanasa wale maofisa wa usalama ambao waliingia kwa nguvu, kwa kutumia nguvu walivunja milango wakaingia kwenye ile nyumba ya Jimmy Wanjigi. Kwa hivyo hakuna vile ambavyo Masengeli atajinasua eti ya kwamba wale maofisa wa usalama hawakubeba vitu ndani ya nyumba ya Jimmy Wanjigi. Already evidence iko. Ile nyumba ya Jimmy Wanjigi ilikuwa na CCTV cameras kila mahali na ziliweza kuwanasa hao wote ambao walibeba vitu za Jimmy Wanjigi. Ripoti iko mahakamani. Kwa hivyo sasa ni Masengeli atafute vile ambavyo hizo vitu ambazo zilibebwa na maofisa wa usalama zirudi kwa Jimmy Wanjigi, akiwa na mwenzake huyu boss wa DCI Mohamed Amin. Hao wawili ndio waliweza kushirikiana kufanya hiyo operation na waliingia kwa nguvu kwa nyumba ya Jimmy Wanjigi ama mwanabiashara Jimmy Wanjigi. Na pia vile vile Masengeli amekuwa akiitwa kotini akikataa. Mara saba tu ameitwa akakataa kwenda. Mpaka sasa mahakama imefikia mahali inataka kumhukumu, kwa sababu yeye amekuwa tu asikizi mahakama. Kutoka tu aingie kazini amekuwa akienda kinyume na maamuzi ya mahakama. Anaambiwa asifanye hili, lakini yeye anaendelea na kulifanya. Ni kama hapa nchini Kenya, yani constitution haifuatiliwi. Tuko na constitution ambayo tunastahili kuifuata, kuna mahakama na sheria zake, lakini kuna watu ambao wako above the law. Yani hakuna kitu ambacho sheria inaweza ikawaambia. Lakini sasa wamenaswa na mtego wa Jimmy Wanjigi. Lazima warudishe hiyo mali ambayo inakadiriwa kuwa ni ya 70 million Kenyan shilling. Na kama nimekuelezea mtazamaji, ni kwamba kuna mikufu ya dhahabu, kuna pete za dhahabu, kuna earrings, kuna simu, kuna saa, kuna laptops, communication gadgets na pia kuna pesa ambazo ziliweza kuibiwa kwenye nyumba ya Jimmy Wanjigi wakati hiyo operation ya kumtafuta Jimmy Wanjigi ilikuwa inafanyika pale Muthaiga jijini Nairobi. Kwa hivyo sasa kibarua kiko kwa upande wa Masengeli pamoja na mwenzake. Kitu cha kwanza, wajiondoe kwenye familia ya Jimmy Wanjigi, waache kufanya operation zozote mpaka koti itoe uamuzi, ipeane ruhusa ya Wanjigi akakamatwe ama waende kwa nyumba ya Jimmy Wanjigi, kwa sababu madhara yake umeanza kuyaona. Unaingia tu kwa nyumba ya mtu hivi bila ruhusa, bila kibali, na vitu vinapotea. Sasa italazimika walipe. Masengeli na mkubwa wa DCI ndio sasa wameangukiwa na huu mtego, na ni lazima zile vitu ziweze kulipwa. Mahakama tayari imewaonya, kitu cha kwanza wasiende kwa nyumba ya Wanjigi, na la pili wahakikisha kwamba wamerudisha hizi vitu ama wamezilipa in cash, which is totaling to 70 million Kenyan shilling. Mtazamaji, usiende mbali, nitakuwa narudi hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha, na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.